Kuna mkate mgumu mbele ya chai. Prezzo, nimerudi tena hapa Kitui, na usisahau hii niko na project iko hapa, niliwaambia nilikuwa tumesign contract ni wazungu nipeleke na 2 weeks, lakini kulikuwa na delay kidogo na kazi ya plumbing. Kuna vitu walikuwa wanatumia nini, walitafuta sana zikakosekana, ndio zilikuja late. Hii nyumba ningemaliza na 2 weeks, lakini 2 weeks nimemaliza plastering. So tulikuwa tumesign within 2 weeks nimalize plaster na molding, na kama hizo vitu zingekuwa hata hii nyumba singemaliza within 2 weeks, cause jeshi yangu, timu yangu ni kubwa. Ndio unaona pale wanajipanga panga waende Mombasa. Gari ndio hiyo nimewaletea iwabebe iwapeleke Mombasa, imefunikwa na damu ya Yesu Kristo. Watu wa Mombasa wana timu Prezzo pia wanakuja, wenye tulitangulia kuwapeleka ni wa molding, so wa plaster ndio wanaenda. Ndio kazi yangu natakanga inaandamana hivi, kama ni plaster na molding, ndio saa ile wanafanya plaster, tunafanya molding, tunamwagilia maji zinakauka zote. So ndio wale unaona wanajipanga panga pale cause wamemaliza plaster. Nyumba ndio hii, angalieni hiyo nyumba venye inakaa. Ukiona mzungu akisema hiyo kazi ni mzuri. By the way, hapa tumefanya kazi mzuri, hata wao wamefurahia. Kuna wazungu wamekuja hapa wa aluminium pia ni wazungu. Kazi yote ya tiles ni wazungu, kazi ya gypsum ni wazungu. Ha? Hapa ile mimi kazi nilipewa tu ni ya plaster na painting na molding. Ha? Cause kuna kampuni walienda kule wakiulizia mambo ya fiber, molding ya fiber, wakaambiwa kuna jamaa anafanya kazi mzuri na anatumia sand and cement, ndio namba yangu ikapeanwa, na wakauliza kama ni kwa website, wakaelezewa Prezzo Logistic Mouldings pale, wakaangalia kazi yangu. Hata kuna leo nimeshinda na wao hapa mchana wakicheka venye tunafanya mambo pale TikTok. Wanasema mimi kila siku anafurahishwa na ile kazi nafanya pale TikTok kila saa. Hata wamesubscribe my channel. Ingia hapo YouTube ni Prezzo Logistic Mouldings, subscribe my channel. TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Facebook ni Prezzo Logistic Mouldings, unifollow. Pia website ni Prezzo Logistic Mouldings. Ingia pale Utawala AP opposite, utaona duka ya Mtokiju hapo juu. Kimbia pale uone Prezzo Logistic Mouldings amefungua ofisi, na kila Thursday nitakuanga kwa ofisi, so mkuje mlete kazi zenu. Na imagine jana tu niliambia watu nimefungua ofisi, na leo nasikia clients 15 amenipigia simu akiwa kwa ofisi. Huyo ndio Mungu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo hata mkiwa wapi mnakuja kwa ofisi, unaona jeshi hapa pale inajipanga, ikimbie Mombasa. Tuko pale Mtwapa, eh? Tuko pale Mtwapa, Kilifi County. Pia kuna kazi ingine niko nayo hapo Pride in Paradise, kuna ile ghorofa kubwa tunangojea amalize plaster, tuingie pale tupige molding. So naona nyumba hapa iko sawa. Leo tumekuwa tukianza molding pila zile mbili tumefunika juu ya mfua, na pale juu pia tumefunika juu ya mfua. Lakini hii nyumba nitakuja tena ni upload pale YouTube, pia TikTok na Facebook next week but one, kwa tutakuwa tumemaliza kila kitu. Na mliona tena ile siku tuliingia hapa nikiupload, wazungu wakiwa wamekaa pale. So tumerudi tena tumewamalizia nyumba kama hii nimepeleka na 2 weeks, na venye dirisha imepimwa aluminium, kila mtu wote amekubali. Cause tumeweka size, tumetumia level, imesimama kabisa, wote wamekubali. Madirisha ya chini yote imechukua level na size ni the same. Kama kitchen kuna dirisha mbili, zote zinatoshana. Ukiingia dining na sitting room, dirisha zote zinatoshana. Kwa hivyo hapa wenye wamekuja kupima madirisha wazungu, hata hawakuwa na kazi ngumu, hata wamefurahia kazi yetu, wamesema kazi iko sawa. Wamekuwa hata wameingia kwa rooms wakipima gypsum, walikuwa wanaangalia na level kila kitu, wanapata room tunaweka size. Sisi tunakujanga tunapima, kama ni room tunaweka size juu ya plaster, juu ya tiles. Kama ni tiles ikuja kuisha side moja ni kubwa, ingine ndogo. Ndio ile kazi tumefanya hapa na wamefurahishwa na kazi yetu. Kwa hivyo unaweza, kama uko na kazi ya plaster lete, kama unataka kufanyiwa molding lete kazi, kama unataka kufanyiwa roofing lete kazi, kama unataka kujengewa lete kazi. So Prezzo hapa amefanya ile kitu, tumechinja hiyo nyumba na 2 weeks, na ndio hiyo.
Molding by Saturday itakuwa nimemalizana nayo kabisa. Pillars pia pale ndani kuna design wamenionyesha, wameniambia wataki kuweka skirting ya mbao ama ya tiles, wanataka niweke molding. Na already nimeanza tu leo. Kwa hivyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Endelee na kutupa kazi, endelee na kutusupport na kazi. Thank you. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Thank you.